Yes, miongoni mwa story ambazo nimekusogezea by the way kwa siku ya leo ni kuhusiana na msanii Alikiba. Miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri sana nchini Tanzania, King Kiba, au sio? Sasa kubwa ni kwamba ameamua kuja na EP soon ataweza kuiachia, inaitwa Starter. Moja kati ya ngoma ambazo ameziweka humu ndani ni za moto kinoma. So kuna EP na ngoma 7, lakini nilichokipenda pia ni kwamba kuna wasanii generation hawa tunaita new generation, mtu kama Jay Melody nimemwona ndani humu, Marioo. So nadhani kwa Alikiba na Marioo inaweza ikawa ngoma ya tatu kama sikosei, kuwaona wanafanya kazi kwa pamoja. Lakini pia Jay Melody nadhani itakuwa ni kwa mara ya kwanza Jay Melody na Alikiba. Lakini pia humu ndani kuna bidada wa kumuita Nandy. So kuna mashup kubwa sana ambayo tunaipata kwenye EP ya Alikiba. So kuna watu ambao wanajua kweli kwenye swala la muziki ya aswa kwa hapa nchini Tanzania. Amepost kupitia ukurasa wake wa Instagram, Alikiba ameandika ya kwamba Starter the EP official tracklist, dakika 19 za upendo kwa Bongo Flava, chakula ya akili, nafsi na mwili. Afu akaandika pale kwa chini pre-save on Spotify, Spotify Africa 2024 Kings Music Records, au sio? Sasa hii ni copyright ambayo ameweka hapa kwa chini 2024 Kings Music Records. Hii ni kutoka kwa Alikiba. No, na ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri sana. Track namba 1 inaitwa Nahodha, track namba 2 inaitwa Top Notch ambayo amemshirikisha Marioo, ya tatu inaitwa Heli, ya nne inaitwa Hatari feat Jay Melody. Namba 5 inaitwa Bailando feat Nandy, lakini namba 6 inaitwa Chibaba, namba 7 inaitwa Nahodha. Hii ni acoustic ambayo ameandika kwa chini kule ni acoustic, ngoma fulani ambazo zinakuaga zina mabiti ya kwenda, au sio? Hii ni iDigital kwa more info kuhusiana na EP ya Alikiba, tusubirie ambapo atafanya release, pengine tutapata kitu kingine tofauti sana. So kwa wale ambao ni wapenzi wa Alikiba, ameandika kwamba Spotify Africa pia EP itapatikana soon as possible. Bye bye until next time, mimi naitwa Carnival.